Watazamaji wetu wa vipindi vya Mkulima Smart, bado tuko na mkurugenzi wa project hii ya Young World Feeders, ndugu Amos ataendelea kutueleza bustani ya kilimo cha bilinganya. Ndugu Amos, karibu sana.
Ndugu mpendwa mtazamaji, tuendelea na programu yetu ya kuonyesha jinsi gani kilimo unaweza ukakifanya ikawa na tija kwako na ikakupa faida kubwa zaidi, tofauti na jinsi tulivyozoea wakulima wetu wanavyokuwa wanalima na yale mazoea ya siku zote kwamba kilimo ni kitu ambacho hakiwezi kumwinua mtu kutoka katika hali fulani ya kiuchumi kwenda katika sehemu nyingine. Kiufupi, eneo hili ni eneo ambalo linaonekana kuwa na upungufu wa mvua, lakini kwa sababu ya kilimo cha kisasa, kilimo kinachozingatia kanuni na taratibu zote, tumeweza onyesha jinsi gani mkulima unaweza ukalima eneo lolote lile, haijalishi ni muda wa kiangazi au ni masika. Eneo hili hapa ni eneo dogo ambalo tumeweza kulima zao aina ya bilinganya. Bilinganya kama mnavyoziona hapa, hili ni zao aina ya bilinganya. Zao hili wengi tumezoea kupandikiza miche mitatu, miche miwili, miche mitatu, minne nyumbani pale kwa lengo ya matumizi tu ya nyumbani, lakini kwa hapa The Young World Feeders tuna uzalishaji wa bilinganya wa hali ya juu unaoweza kutoa magunia 5 hadi magunia 10 kwa siku, ukiendelea kuvuna na kuyapa matunzo mazao yako uliyoyapandikiza shambani. Kama nilivyozungumza pale awali, tunatumia high pressure drip irrigation kama mfumo wetu wa umwagiliaji, kutoa ile adha ya mkulima kutembea na ndoo ama kuchota maji kwenye kisima kisicho maalum na kumwagilia maji yake. Hizi drip irrigation unakuwa unapunguza pia hali ya wewe kuweza kupiga mbolea katika mashamba yako mara kwa mara. Mbolea zingine tunazichanganya kwenye chanzo cha maji yanakotoka na yanavyofyonzwa na hii mipira kuja kwenye mazao yetu ama kwenye zao letu hili la bilinganya, hayo maji yanakuja moja kwa moja yakiwa na vile virutubisho vyote vikiwa vimechanganywa tayari kwenye maji, na vile virutubisho vinakuwa ni rahisi kuchukuliwa na mizizi kutoka kwenye unyevu unyevu sawia uliosambaa kwenye udongo wote kuja kwenye sehemu zingine za mmea. Hivyo basi zao lako ama tunda lako la bilinganya linakuwa na muonekano mkubwa kama huu unavyoonekana hapa, na muonekano huu unakuwa haujaathiriwa na mdudu yeyote kulingana na matunzo na design ya shamba jinsi ilivyowekwa. Mpangilio wako bora wa kilimo cha bilinganya ndio utakaokupa matunda vizuri. Kulima hushauriwi kulima mazao yako kwa kuyabananisha. Ukiangalia hapa kuna nafasi kati ya hapa kwenda pale ni nafasi kubwa, tunasema kama mita 1.5. Hii tunaiacha kwa ajili ya mazao yako kuweza kuwa na nafasi ya kutosha, kupata na hewa safi na kuweza kurahisisha ile pale mkulima unapofanya kupiga dawa, unapofanya kuvuna na unapofanya matengenezo mengine kwenye mimea yako na kuboresha zaidi zao lako la bilinganya. Hivyo basi nawakaribisha nyote The Young World Feeders, mje kujionea, mje kujifunza, mje kuuliza pia baadhi ya maswali ambayo wengi wenu mnakuwa dukuduku nayo, hamjajibiwa muda mrefu. Kilimo kwako kimekuwa changamoto, lakini kupitia The Young World Feeders na wataalamu wetu tulionao hapa utaweza kujifunza mambo mengi zaidi. Pia tunafanya huduma nyingine ya upandikizaji wa mbegu au uzalishaji wa mbegu na miche. Mkulima mwingine anaweza kalalamika kwamba hana nyenzo za kuweza kuzalisha miche ya kupanda katika eneo letu. Ukifika eneo hili, aidha unahitaji bilinganya, unahitaji nyanya, unahitaji hoho, tutapandikiza hiyo miche kwenye trays maalum nilizokwisha kuzielezea hapo awali. Trays hizi tutatoa miche yenye afya bora, yenye ustahimilifu na hali zote, yenye ustahimilifu na magonjwa pamoja na wadudu, ili kukufanya wewe mkulima unavyoenda pale shambani kwako uwe na uhakika wa miche mingapi unaipanda na hiyo miche hiyo itaweza kukutolea matunda kiasi gani ama mazao kiasi gani. Asanteni sana, endeleeni kutazama Mkulima Initiative TV ikiendelea kurusha moja kwa moja mafunzo haya na mafundisho haya ya kilimo bora na cha kisasa kutoka The Young World Feeders.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.